Anayerudi tupu na leo hapo itarudi.
Alipoyagundua akawaambia jamaa kule nyumbani, lakini pia wakafanya ni ubishi ubishi. Baadaye kuna jamaa mmoja aitwa Abdi Makambare. Sasa yeye alipoyakuta ndio mwenye kutia vile vidodo pale kabisa, yanatibu maradhi yote, hata tumbo nini, tumbo, maradhi ya miguu watu yanawatibu.
Na yanatibu nini na nini?
Kazi yangu ni uvuvi. Hichi kisima chanzo, mimi nilikuwa chombo changu huwa naweka hapa. Maji yakijaa hapo kuja nikaweka hapa. Sasa nilikuwa kila nikija namkuta ndege mle kwenye chombo changu amekaa, lakini nikiondoa chombo anakuja zake hapa anakaa yule ndege. Sasa yule ndege kila siku anakuja kikaa mpaka siku nikamuona anakunywa maji. Mimi nikasema huyu ndege anakunywa maji ya chumvi. Ikabidi nimfuate. Kuja yule ndege akaruka. Karuka nikakuta pahala panafufurika. Panachemka. Nikasema hii ni chemchemu ya maji baridi, mbona ndege alikuwa anakunywa maji? Na mimi nikachukua kwa kiganja. Alafu nikakaidi nikasema pengine pana kaa alikuwa anamtoa. Sasa kutia mkono, mkono ukaenda mpaka bega. Na ule kasi kumuona. Nikapigwa na mshangao kwanza. Nikaacha bado anafufurika. Nikachukua kwa kiganja, nikayanywa. Kuyanywa maji yako baridi, matamu sana. Basi nikakata jiti, nikapachomeka. Nikaenda zangu baharini. Wakati narudi kuna mzee hapa anaitwa Saidi Sleimu. Anakaa hapo chaleni hapo. Yeye ile jiti alikuja akatoa, akawa anatia dau lake moto hapa. Sasa anachochelea moto ile jiti. Nikamuuliza mzee Saidi, ile jiti umetoa wapi? Akaniambia nimetoa hapo ulipo. Nikamwambia hapa nimeweka alama, niliona chemchemu mimi hapa. Kweli ehe, yule mzee akaja. Basi kaja naye akaiona. Basi akapanisha juu kule akata majiti matatu. Na lile moja likawa la nne, tukaeka alama kama kona nne hivi. Tukawa tumekaa nacho sasa, siku ya pili yake nikaja nikakifukua kwa mikono. Nikafukua kwa mikono nikaacha. Basi kasi tukirudi huko baharini, tunapita hapa tunakunywa maji yako baridi kweli. Baadaye Mungu akanizalisha akili tu. Kila siku nikija kimejifukia. Mtafukua ndio utapata maji. Akanipa akili, nikachukua ndoo ya mpira, nikaikata kule takoni. Nikaja nikaizika. Halafu nikafunga kikopo. Basi watu wanakwenda mwani huku, wanakwenda kuvua, maji yakitoka akipita hapa wanakuchukua, wanakunywa. Wanakunywa. Lakini sasa mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nina tatizo, nikilala kwa mkono ubavu wa kushoto, tumbo langu lilikuwa linachemka sana. Lakini baada ya kuja kutumia maji ile kesi bisbis ikaondoka. Alafu na mtoto wangu alipata matatizo ya kupata maradhi ya kutetemeka yale. Nikafika naye shambani hakupata tiba. Nikaja kumchukulia maji hapa nikampa. Kumpa yale maji kuyanywa. Aliharisha kinyesi, mwisho akawa anatoka kama tope kama lami vile. Dogo sasa hivi ni mzima, yuko nasari. Anaitwa Ajmal Abdi. Alafu mke wangu alikuwa amepoteza kalenda. Akitumia siku moja anaweza kukaa miezi minne hajatumia. Tena anaweza kuja siku moja tu. Basi naye nikampa akanywa. Mara ya kwanza kuyanywa akapata siku mbili. Akaja kuyanywa tena akapata siku nne. Akaja kuyanywa tena yani kalenda yake ikafuata siku tano za kawaida. Na kuanzia hapo kalenda yake kama kawaida ilikuwa inakuja. Sasa kuna jamaa akaja kunilalamikia mimi nina matatizo. Huyu jamaa anakaa kule Kibatini, ni Msukuma. Nikamwambia bwana, mimi maji ninayo, yale maji mimi amenisaidia. Niletee. Nikamchukulia kwa galoni nikampelekea. Akaenda akatumia, akaona kweli amekuwa mzima. Sasa furaha yake akaniambia nipeleke kwenye hicho kisima nikakione. Nikamleta hapa, akachukua maji kwenye ndoo akakoga. Akakoga alafu mwingine akabeba. Kabeba, siku ya tatu kaja ananiambia bwana, mimi sasa hivi ni mzima na sina tatizo lolote na anafanya kazi zangu kama kawaida. Basi na watu wengine walikuwa wakipita wakichukua ya maji. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anachukua anaenda kupata jibu tofauti. Kila mmoja anachukua anapata jibu tofauti. Hapo tena ikaanza taarifa kwamba yale maji ni dawa. Mimi sikuyatangaza kiukweli, sababu sikuyatangaza kama yale maji, haya maji ni dawa. Lakini kweli haya maji, sifa ya kwanza ukiyanywa hakikisha kwamba ikiwa huna tatizo yatakuweka njaa sana. Utasikia yani kila muda utaka ule. Alafu kama una gesi faster tu dakika 5 ichukue gesi inatoka. Alafu jenti. Yani hivi unavyoniona niko strong, nina miaka 53.
Kwa matumizi nilipotumia mie nililetwa kwenye kidumu ni kakaangu kutoka Konde. Aliponipa nikagawanya na wenzangu kama wafika hata kama 6 hivi. Lakini si matokeo tuliopata.
Mjazieni, mjazieni ndoo yake.
Kwanza mie ilikuwa mama yangu alipata ajali ya gari huu afika mwaka wa 12.
Mjazieni.
Alikuwa kanafanya tenzi kwenye tindi ya mgongo, ile tenzi ikaondoka na akapata nguvu zake kama kawaida.
Wako mbali hao, mjazieni. Mjazieni.
Mwanangu ilikuwa hajapata nini kupata utu uzima.
Ikabidi nikampa yale maji asubuhi, ilipofika akaharisha, akanambia mama, mbona niko hali tofauti. Nilipokwenda kashapata utu uzima. Kuna mmoja alikunywa, alikuwa hana nguvu zaidi za kiume, akapata, akanambia maji amenisaidia, niko fresh.
Unaweza kunywa maji haya na ukaweza kufika hata siku moja mbili, tayari unaweza kupata tumbo la kuharisha ama kutapika. Hizo ndo dalili zake ambazo kuwa hupelekea maji haya. Na vile vile unapokunywa maji haya, utakapoamka kwa siku ya pili, tayari utajisikia uko vyengine kwa kadri ya vile ambavyo kuwa utakuwa na nia nayo. Si kwamba tu ukinywa tu yanatibu, hapana, isipokuwa unapeleka zile azma ambazo kuwa unataka, una matarajio yako ambavyo kuwa wewe unataka.
Kwa jina naitwa Ahmed Manumani, ni mkazi wa Jongoni ya Agano, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ni kweli nilikuja leo milango ya asubuhi kama saa 1 hivi,